Naam, ndugu watazamaji wa kipindi cha Sport in Town, na mimi mtangazaji wenu Murtala Juma Kambi. Nipo hapa katika dimba la kumbukumbu ya vita almaarufu uwanja wa vita. Leo kuna tukio maalum la mchezo wa hisani kati ya Tabora Combine na All Star Players ambao wanakipiga katika NBC Premier League. Nini kitakachojili? Ngoja tusikilize hapa wale waratibu wa mashindano watatuelezea ni jinsi gani wameandaa mashindano na nini haswa kilichosababisha wao mpaka kuandaa shindano hili la hisani.
Tupo hapa kwenye uwanja wa kumbukumbu ya vita kwa ajili ya mchezo maalum ambao unachezwa hapa kwenye uwanja huu wa kumbukumbu ya vita. Mchezo huu ambao umeandaliwa na chama cha mpira mkoa wa Tarefa pamoja na baadhi ya wadau kuhusiana na kurudisha mpira mkoani Tabora uweze kuchezwa. Na wachezaji ambao wapo hapa ni wachezaji ambao wanacheza ligi kuu ambao wanatoka kwenye vilabu mbalimbali hapa Tanzania na wengine wanatoka nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia wale wachezaji ambao wanacheza kwenye madaraja ya chini kama Championship, First League na ligi daraja la tatu. Na hapa tupo na mwenyekiti wa chama cha soka wilaya almaarufu kama Tufa, tunazungumza naye kwa sababu ni miongoni mwa wanakamati wa hili tamasha. Samuel Mali, habari ya saizi?
Habari ya saizi ni nzuri na mambo yanaenda sawa.
Tumekuja hapa kushuhudia mchezo ambao unahusisha wachezaji wa ligi kuu, lakini pia wachezaji wanaocheza kwenye madaraja ya chini. Nyinyi kama waandaaji, ukiwa wewe miongoni mwa wanakamati, unazungumziaje hili tamasha kwa ukubwa wake?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuelekea kwenye tamasha hili zuri ambapo mpaka sasa watu wanaonekana wameitikia vizuri kabisa. Lakini lengo letu kubwa la tamasha kama ulivyosema ni kurudisha hamasa kwa kiwango kikubwa katika manispaa yetu ya Tabora, lakini mkoa wa Tabora kwa ujumla. Kwa mujibu wa chama cha soka mkoa wa Tabora, jambo hili linaanzia hapa manispaa, baadaye itaenda kwenye wilaya zingine kuhakikisha angalau kila kitu kinaenda sawa. Lakini mchezo huu wa leo ni mchezo unaokutanisha Tabora All Stars, kwa maana wale wachezaji wetu ambao wanacheza ligi kuu Tanzania bara, pamoja na Tabora Combine ambao ni wale wachezaji ambao wanapatikana hapa nyumbani, kwa maana ya kuanzia First League na ligi nyingine. Kwa hiyo kwa ujumla, kama unavyoona wachezaji tayari wako uwanjani na mwitikio ni mkubwa sana kwa hamasa. Kwa hiyo leo tunatarajia kuona kwamba burudani hii itakuwa nzuri na lengo hasa la kuamsha ari ya mpira katika mkoa wetu inatimia.
Tumeona baadhi ya wachezaji ambao hawatokei mkoa wa Tabora na wao wamekuja kusapoti hili jambo. Tumemwona Athman Idi Chuji na tumeona wachezaji wengine kadhaa, lakini wachezaji ambao waliwahi kucheza hapa Tabora na nje ya mkoa wa Tabora kama Haruna Moshi Shabani maarufu kama Boban, kina Victor Angaya, wote wako hapa. Kwa hiyo huu utaratibu utaendelea na msimu unaokuja na misimu mingine au ni kama zimamoto tu?
Utaratibu huu ni endelevu. Of course ukiachilia mkoa wetu, hata mikoa mingine inafanyika, na umesema kwamba kuna wachezaji ambao pia wanaambatana na wachezaji wetu. Ni utaratibu tu wa kawaida kwamba kila mtu ana rafiki yake. Hata wachezaji wetu wanaotokea mkoa wa Tabora pia wanaalikwa kwenye function kama hizi, kwa maana ya hata Morogoro tunaona, Zanzibar tunaona, Tanga tunaona, Dar es Salaam tunaona. Kwa hiyo ni utaratibu tu wa kawaida wa mambo kama haya ligi inapoisha. Kwa hiyo tunataka misimu ijayo angalau iboreshwe zaidi. Leo tunafanyia uwanja wa kumbukumbu ya vita, pengine mwakani tunaweza kutafuta uwanja mkubwa kama uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, kwa maana ya kuhakikisha kwamba idadi ya watu wengi wanaitikia. Huu ndio mwanzo. Mimi niwaalike watu kwa maana ya kwamba watakaposikia jambo kama hili wakati mwingine wajitokeze kwa wingi, lakini pia iwe somo kwa watu wengine kwamba Tabora kwa sasa tumeamka na lengo letu ni kuhakikisha kwamba mpira wetu unapiga hatua siku hadi siku.
Tumeona kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi kupita, tumeshuhudia makocha ambao wanafundisha madaraja tofauti tofauti. Wapo kina Milambo Kamili wanafundisha ligi kuu, wapo kina Mwamtuya, wapo kina Mali Simba, kina Didas Kunde, kina Nduzoma na wengineo, wote kwa pamoja wapo hapa kwa ajili ya kusimamia mchezo wakiwa miongoni mwa makocha wa hizi timu. Lakini tumeshuhudia watu wengi mashuhuri wa mkoa huu wa Tabora wamefika hapa uwanjani na wadau wengi, lakini kwa miaka mingi tumeona viwanja vyetu havina uwezo wa kuingiza watu hata 300, lakini hapa tukitazama ni zaidi ya watu 4000 tunaona hapa na bado watu wanakuja. Hii inatokana na nini? Hamasa au uongozi ambao ulioingia madarakani wa Tarefa unaonekana kwamba uko bize na mpira wa mkoa huu?
Kuna mambo mawili. Kwanza ni namna ambavyo kamati imeshughulikia jambo hili. Kamati imefanya kazi nzuri sana, tuwapongeze. Nafikiri ni takriban mwezi mzima na jambo hili linazungumzwa, na we mwenyewe shahidi, mmefanya tour za hapa na pale. Kwa upande wa kamati wamefanya kazi kubwa sana, lakini kwa upande wa chama cha soka kwa mkoa wa Tabora, wao ndio wamefacilitate jambo hili au wamefadhili kwa asilimia zaidi ya 95. Kwa hiyo jambo hili tunavyoliona hapa hivi, kwa asilimia kubwa wao ndio wameiwezesha, na nafikiri huu ndio mwanzo. Tumpongeze Engineer Kilundumya kama mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Tabora, ameplay part kubwa sana, na tunaona kwenye maeneo mengine nafikiri hamasa hii itaenda mbali na tutakuwa tunaona maeneo tofauti tofauti hamasa ikiendelea.
Waandishi wa habari wa mkoa wa Tabora, hususan waandishi wa habari za michezo, wamekuwa wakilalamikia swala la vilabu mbalimbali au chama cha mpira mkoa na wilaya zingine kutowapa ushirikiano, lakini kwenye jambo hili tumeona waandishi wa habari wa vyombo vyote wamelizungumzia swala hili na hapa wapo. Hii inaonekana kwamba ule umoja au unit kati ya chama cha soka mkoa, vyama vya wilaya na waandishi wa habari, kila kitu kiko vizuri.
Hakuna shughuli yoyote nzuri ambayo hutaishirikisha media. Sasa hivi kuna platform tofauti tofauti. Kwanza kuna online, kuna radio, kuna TV. Ambaye ana simu janja, kwa maana hizi simu za kawaida, atasikiliza radio. Ambaye ana simu ya kawaida ambaye ana access ya internet atazipata kwenye platform tofauti tofauti, lakini ambaye ana TV nyumbani ataiona. Kwa hiyo sasa hivi uwekezaji ni mkubwa sana. Media huwezi kukwepa. Media sasa hivi ukiikwepa unaweza ukaona mambo yako pia yakatokea hata bila wewe kujua. Lakini suala la ushirikiano moja kwa moja, sisi tupo. Kuna mazingira mawili, mwandishi na source ni win to win. Mwandishi anakuhitaji na kufuata, unamhitaji unamsogelea. Kwa hiyo sisi na waandishi tuko pamoja, hakuna changamoto ya aina yoyote.
Neno lako la mwisho na kuelekea tamasha hili na uzungumza na wadau ambao wamefika hapa na wadau ambao hawajafika kwenye uwanja huu, watarajie nini baada ya mchezo huu?
Baada ya mchezo huu watarajie kwamba hapa ndio tumefungua, tunaweza kusema tumefungua dunia. Jambo hili litakuwa endelevu. Matamasha kama hayo, hata kama haitakuwa na sura ya kwamba itakutanisha Tabora All Stars na Tabora Combine, matamasha mengine yatakuja kwa sura nyingine. Kwa hiyo mimi ni wasii wadau wa soka katika manispaa ya Tabora, katika mkoa wa Tabora, tutawafikia kadri siku zinavyoenda. Na kama chama cha soka manispaa ya Tabora tumejipanga, mkoa pia unaelewa kwamba namna ambavyo wanafanya kazi. Kwa hiyo mimi ni wasii kwa namna moja ama nyingine wajitokeze, achilia mbali tamasha kama hizi. Tunaelekea kwenye msimu wa mashindano, tuna daraja la pili, tuna Rhino Rangers tukaiunge mkono, ligi kuu tuna Tabora United tukaiunge mkono. Kwa hiyo lengo ni kuhakikisha kwamba tunapata burudani kila siku. Shabiki wa mpira wa miguu na mambo mawili tu, kufurahi ama kupata huzuni. Kwa hiyo
Kushangilia na kuzomea, si ndio tafasiri yake?
Kwa hiyo ndio haya yanapatikana katika mazingira haya. Kushangilia maana yake unapoona umati kama huu goli likiingia unashangilia. Umati kama huu timu ikifungwa ndio huzuni yenyewe. Kwa hiyo mimi ni wasii, burudani ndio imeanza.
Shukrani sana.
Asante sana.
Shukrani.